Kwa kuna taarifa za pia mgombea mmoja Mrisho Gambo pia alikamatwa kama mara mbili mara tatu na simu zake pia tukaambiwa zinashikiliwa. Hilo likoje? Alafu la pili, tuliambiwa kwamba TAKUKURU ni chombo ambacho kinapokamata mtu na kujiridhisha kinamfikisha mahakamani. Sasa kwa madai kwamba TAKUKURU imepewa maelekezo kwamba wanasiasa waliokamatwa Chama cha Mapinduzi taarifa zao zipelekwe ofisi za CCM ambao ndio watachukua hatua. Na sasa hivi kweli mpaka dakika hii mmekamata wengi, lakini hakuna taarifa za yoyote aliyepelekwa mahakamani.
Nianze na la Mrisho Gambo. Mrisho Gambo tulishatoa taarifa na taarifa mnaifahamu.
Hapana,
Kwa hiyo naomba tusirudi kule.
Hatuifahamu mkuu. Hatuifahamu mkuu.
Kiufupi ni kwamba Mrisho Gambo hatukumkamata na tulikanusha kwenye vyombo vya habari kwamba hatujawahi kumkamata. Sisi kama TAKUKURU mkoa wa Arusha hatujamkamata. Kwa hiyo hatuwezi zungumzia vitu ambavyo vinaendelea kwenye vyombo, kwenye Globes pamoja na vyombo vingine vya kimtandao. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hatujawahi kumkamata Mrisho Gambo, hatujawahi kumhoji na hajawahi kufika hapa ofisini kwa mahojiano kwa masuala ya uchaguzi. Namba mbili, umezungumzia kuhusu kwamba tulikamata na tumepewa maelekezo na CCM. Niseme kwamba hatujapewa maelekezo na CCM. Sisi tunazingatia sheria, tunazingatia kanuni, tunazingatia na taratibu. Kama ushahidi upo, ukweli upo, tutatenda haki. Kwa hiyo hatujapokea maelekezo ya CCM kwamba tupeleke majina au tupeleke kitu chochote kwa ajili ya kuwalinda au kumsaidia mtu yeyote. Kwa hiyo niseme kwamba wale ambao nimesema kwamba tumewakamata, uchunguzi unaendelea na si vyema kuizungumza katika vyombo vyombo vya habari.
Mkuu, samahani.
Mbona kama swala la Gambo mnalificha zaidi mkuu? Yaani kama vile kuna kitu mnaficha.
Hakuna kinachofichwa.
Mkuu,
Nani ana ushahidi kwamba alikamatwa hapa?
kuongeza tu hapo
Labda tu mimi niulize, hakuna malalamiko yote dhidi ya Mrisho Gambo iliyoletwa TAKUKURU kwa kipindi chote mpaka leo?
Ndio. Yameletwa.
Hakuna yameletwa,
Yameletwa na tunayafanyia kazi.
yameletwa
Yameletwa na
ila kumkamata
Mangapi mkuu?
tunafanyia kazi.
ndio bado,
Yameletwa na yamefanyiwa kazi.
ambayo ni tofauti na uchaguzi.
ila wengine waliokamatwa
Sasa ikawaje
Yameletwa.
mkawakamata, Mrisho Gambo ya
wengine mkakamata simu zao?
Twende taratibu, twende vizuri.
Naomba nisaidie.
Halo, samahani mkuu. Jamani waandishi, tusiwe na mihemko na hisia.
hapana, sio swala la mihemko.
Sisi chombo cha uchunguzi ni non judgmental. Tunapoeleza hii ni profession yetu kwamba tumepokea taarifa, kuna namna ya kufanya uchunguzi. Sasa mnapokuwa na maswali ya kuattack Mrisho Gambo, Mrisho Gambo sio sahihi. Tunaomba tuwe na ustaarabu kwenye kuuliza.
Samani mkuu, sawa mkuu,
Raise mtu anyooshe, sio uingizie swali.
naomba na sisi tuache tufanye kazi yetu kitaalamu, kwa sababu na sisi ni professionals. Naomba hivi,
Anapoongea mmoja, subiri aongee mmoja ajibiwe.
Tuzungumze moja moja. Tuzungumze moja moja. Chifu zungumza hapa.
naomba hivi,
Jitambulishe jina kwanza.
mimi naitwa Gwandu, mwandishi wa gazeti la Raia Mwema.
Sawa.
Naomba hivi, kwa sababu umetaja baadhi ya watuhumiwa na swala la rushwa mpaka leo hii linaongelewa sana, na mimi nafahamu na ushahidi, taarifa zimeletwa TAKUKURU za kutosha, lakini kuna watu mmewakamata, kuna wengine mmewaacha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunapohoji hatuwataki mtu wala hatuna shida na mtu yoyote.
Sawa.
Tunaomba sasa, hebu tutajie hawa watu 20 ambao mmewahoji. Hatutaki endelea na uchunguzi wenu, lakini tuambie tu.
Nimesema kwamba tumekamata watu zaidi ya 20 na tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi ni professional. Naomba iishie hapo. Ushahidi, ukweli kuhusu uchunguzi hatuutoi kwenye vyombo vya habari. Subirini hatua za kiuchunguzi zikamilike za kuwafikisha watu mahakamani na kuchukua taratibu nyingine za kisheria kuhusu hao ambao tulishawakamata. Naomba tuishie hapa.
Nina swali lingine.
Swali lingine?
Mimi naitwa Lilian Joel, natoka Uhuru Publications. Umetuambia kwamba Mrisho Gambo hajawahi kuletwa hapa kutokana na masuala yanayohusiana na rushwa kwenye uchaguzi, lakini ukasema kuna malalamiko mengine yameletwa. Malalamiko hayo ni malalamiko nje na masuala ya uchaguzi.
Ngoja nikwambie dadangu kitu kimoja. Wagombea waliogombea uchaguzi ni wangapi mkoa huu?
Wengi.
Wengi sana. Kuna jimbo moja watu 60, jimbo lingine watu 53, jimbo lingine watu 40, si ndio? Hatujaleta watu karibu 500 waliogombea mkoa mzima. Nimesema kwamba tuliwakamata watu 20 kutokana na ushahidi tulioupata. Lakini wale wengine wote waliosalia tulipata taarifa na tunazishughulikia. Tuna taratibu za kiuchunguzi za kushughulika na taarifa za wale ambao hatukupata ushahidi wa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hawa ambao tunamzungumzia na Mrisho Gambo. Taarifa ilikuja Tumeishughulikia kulingana na uchunguzi unavyotaka tufanye. Kwa hiyo tusizungumzie uchunguzi wetu kwamba ni nani amekamatwa, nani hajakamatwa, lakini kimsingi wale ambao tulipata taarifa wote tunawafanyia kazi. Swali lingine.
Na swali lingine niulize mkuu.
Ngilisho ulishauliza swali.
Sasa yameisha.
Labda nizungumze kitu kimoja. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanaandika sana taarifa, si ndio? Kuna waandishi wanaandika, kuna watu wa kawaida ambao ni unprofessional wanaandika. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka na kujibu kwa kila kile kinachoandikwa kwenye vyombo, kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wengine wanaandika bila kuwa na ushahidi, wengine wanaandika bila kuwa na ukweli. Kuna mtu anaweza akakwambia Mrisho Gambo anatoa rushwa kwenye kata fulani, si ndio? Au MONABAN anatoa kwenye kata nyingine. Lakini sisi kama wachunguzi, sisi kama taasisi tumefika kwenye maeneo ambayo tulipata taarifa, si unanielewa? Tumefika kwenye maeneo ambayo tulipata taarifa kwamba kuna vitendo vya rushwa vinafanyika, lakini kuna maeneo ambayo tulithibitisha kwamba taarifa tulizoletewa hazikuwa za kweli. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari,
Mkuu, unatuweka njia panda kidogo kwamba.
ndio
Kwanza la uchaguzi, lakini naenda kwenye hiyo ya milioni 6 ambayo itarudishwa kwa wakurugenzi.
sawa
Tumeona ni matumizi mabaya ya fedha, hasa kulipana posho, lakini wenye jukumu la kusimamia ni wakurugenzi hao hao, wameshindwa na bado mnawarudishia hizo fedha.
kabisa, ndio
Labda kama TAKUKURU mmechukua hatua gani kwanza kuhakikisha?
iko hivi Kolumba, iko hivi, tunaendelea na uchunguzi.
Ndio.
Jambo la kwanza tunalolifanya ni kulikava hela ya serikali. Tunarudisha fedha ya serikali na uchunguzi unaendelea. Wale wote walioidhinisha ile fedha kwenda kwa wahusika, uchunguzi unaendelea. Sawa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunarudisha fedha ya serikali, lakini wale wote ambao walihusika na ubadhirifu, uwizi na makosa mengine tutawafikisha mahakamani.
Okay, la kwenye uchaguzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi Dennis Mwita wilaya, kwenye vyombo vya habari inaonekana amekiri kwamba kulikuwepo kuna swala la rushwa. Labda nyinyi kama TAKUKURU mliendelea kuifanyia kazi taarifa kuanzia pale ambapo alikiri kwake, labda kwa kumuuliza ilikuwaje na nini, kwa sababu ni mtu ambaye pia alikuwepo kwenye mchakato.
Taarifa ya katibu huyo inashughulikiwa na ofisi zetu za wilaya. Yeah. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru. Asante. Kwa hiyo sasa hivi.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.